Huenda mmepewa flavor kidogo ya kutazama mchezo na kusoma mchezo wa ligi ya NBC, jinsi timu ambazo zinaenda muweze kuikabili labda Dar es Salaam Young Africa kwenye pointi ambazo tayari mmeona mmeshapitwa kwenye pointi pia.
Yani kwa kifupi ni kwamba Yanga washastuka kwamba Simba mwaka huu ndio bingwa. Bingwa wa ligi kuu ni Simba na hesabu zinaonyesha hivyo. Hesabu ni ndogo tu kwamba mechi iliyopita tumemuonyesha kama ulivyoona, lazima akaamua alivyoamua yeye, lakini mechi inayofuata ya mechi ya Simba na Yanga utapata pointi zetu tatu tutazirudisha. Alafu kuna mechi moja yeye ataipoteza. Simba bingwa.
Bado mna imani kwamba kuna mechi
Tutamfunga sisi Yanga.
eh?
Kama siku ile tulimkosa kosa pale Unguja. Sasa mechi yetu safari tunataka tuchezee Gombani Pemba. Hatutachezea tena Unguja, tunapeleka Gombani. Bahati nzuri au bahati mbaya Benjamin Mkapa imefungwa. Kwa hiyo na imani mechi yetu tunaenda kuchezea Gombani Pemba. Tuone Yanga kama atatoka. Yeah.
Ukitazama jana pia wamecheza mchezo wao wa ligi ya NBC na tayari wameibuka na ushindi wa bao 3. Hapo tayari mshaanza kupitwa zaidi kwenye pointi. Nyinyi bado mnasuasua kwenye game ukitazama na pointi za Dar es Salaam Young Africans na kikosi chako. Mnaelekea pia kwenye mechi ngumu ya Singida Black Stars ambao mtacheza mkiwa ugenini. Hii ukiitazama kwa taswira ya haraka haraka, Singida Black Stars itakupa motisha na itakupa pressure yoyote?
Singida tukutana na sisi kweli wanang'ata sana meno. Ila wakikutana na Yanga Afrika kama ulivyoona jana. Mambo ya jana uliyoyaona ndio hayo Singida ikutana na Yanga ndio michezo yao. Wakikutana wala kunakuwa ni mtu na binamu wake. Kwa hiyo kunakuwa hakuna nani, mnajikadiria tu nyinyi wenyewe. Shughuli itakuwa Simba na Singida. Sisi tutaenda kushinda kihalali. Tutaenda kushinda pale kwa kishindo kwa sababu tuna timu bora. Yaani sasa hivi kusema katika timu bora Tanzania, Simba Sports Club ndio timu bora kwa sasa hivi. Mpaka tunaenda mitamboni, Simba ndio timu bora mida hii hapa ninavyokuambia.
Ubora wenu labda uko wapi?
Tulionyesha mechi ya Simba na Yanga kwa sababu mpinzani mkubwa Tanzania ni Yanga ambaye tulikutana naye waga siku zote anatufunga. Lakini safari tumeonyesha kitu kikubwa zaidi. Tumemfunga na goli kakataliwa na tukampigia mpira mwingi vile vile.
Ina maana ni dhahiri kwamba kikosi chako ilikuwa kipimo sahihi ni klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Exactly, kwa sababu ndio bingwa mtetezi na yeye ndio alikuwa anatufunga mara zote. Kama ametufunga mara 6 mfululizo, mara hii kashindwa kutufunga na tumempigia mpira mwingi, maana si ndio bora zaidi safari hii. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga hofu yao kubwa mpaka unaona malalamiko kusema oh, bodi ya ligi wanawafavor Simba, washaona kwamba sasa hivi ubingwa hauko upande wao. Sisi tuna timu bora ambayo inaenda kufanya chochote tukiwa kokote kule. Yanga ametangulia tu muda si mrefu Yanga atakaa chini yetu. Yeah.
Kwa sasa tukitazama kwa haraka haraka wale mainfluencer ikiwemo pia miongoni mwa wewe mlikuwa mnashindikiza zaidi katika swala la uongozi. Je, uongozi kwa sasa kutokana na timu ambayo mnahisi kwamba mshaanza kujipata au wenyewe mnasema mshaanza kukaa kwenye reli na gari limewakia kwenye gia. Hii tuone taswira ya zile kelele za viongozi kuto kuzisikia tena ama kuna zitakazokuja baada ya nyinyi kupoteza mchezo mmoja tu?
Sisi hatuwezi kupoteza tena. Bahati mbaya, bahati nzuri viongozi wote wamejipanga. Ndio maana unakuta hayo tunayoyaona. Wewe uliona mechi ya Simba ile viongozi walikuwa wamejipanga. Viongozi walijipanga sana ile mechi. Na wanastahili pongezi, walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha pale tulipofikia. Na ile mechi bila kuitolea macho Yanga kwa anatufunga tena. Lakini ile mechi kazi ilifanyika kubwa. Hata mimi hamkuniona kabisa, mliona hata kule hamkuniona. Sasa na mimi nilikuwa nafanya kazi kubwa mno kuhakikisha kwamba Simba siku tunapata hata sare. Sio kufunga tu, hata sare tu. Maana hawa Yanga Afrika wangepata ushindi siku ile ingekuwa ni mara ya 7 mfululizo. Kwa hiyo tungeshindwa pa kutokea. Kwa hiyo sisi tumefurahi kupata ile sare, mtu asikudanganye, na imetuongezea hatua na tumepiga hatua kubwa sana na tumeimprove na mpira tumepiga mwingi na ndio maana tulishangilia. Bado hujanielewa. Kuna kupata sare ya bahati mbaya, lakini unapata sare ya uhakika na mtu kidogo afungwe na akafungwa. Ila maamuzi ya mtu mmoja akaamua kuwa kavu, basi akamaliza pambano kwamba sio goli, lakini mechi ilikuwa tushamaliza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba ya mwaka huu imekuwa tishio. Hasa safu ya pale mbele inatisha sana. Ukiangalia huyu Aura, ukimwangalia huyu Innocent Oemba sijui. Haya, ukimwangalia huyu sina Guye sijui. Simba imeenea sekta pale juu ni hatari mno. Halafu ina kasi. Hata ukisikiliza mabeki wa Yanga wanakwambia siku ile ilibidi wengine wajivunje tu kwa kasi iliyokuwepo.
Kwamba kuna watu walijivunja kwa sababu ya
Kasi ilikuwa ni kubwa. Mfano kama Job anaona hii sasa nitafedheka.
mbona wanasema kwamba ile ilikuwa ni kadi pia miongoni mwa faulu ambazo alicheza sana Loemba na hakustahili kutokuachwa kupewa kadi. Ni moja ya tukio ambalo alifanya kwa Dickson Job pia.
Nasema hivi, kwa ujumla ni kwamba hivi Job mpaka anafikia hatua anatoka. Hii hali ilikuwa ni mbaya sana. Shabalala alikuwa ananyosha mkono kila saa, afanywe sababu, akwambia wewe endelea tu. Na umeona jamaa alikuwa anafanya kazi kule juu. Alikuwa anampiga matobo, anaingia, anatoka, anampiga. Yanga siku ilipata wakati mgumu mno. Koplo ilifikia hatua anamwagiza nani, anamwambia tembea.
Anamshangaa Aura huyu hapa. Anakwambia sasa Aura huyu kashafika bwana. Sasa inakuwa vipi? Anakwambia bwana tembea naye. Kwa hiyo shughuli ilikuwa ni pevu. Ilifikia hatua Diarra akawa anapoza mechi. Diarra ibidi alale chini apoze mechi. Kila dakika anapoza na alikuwa anapoteza muda. Jinsi gani inaonyesha kwamba Simba walikuwa na kasi ya ajabu. Sasa hawa wachezaji wamekuja dirisha dogo. Hawana hata miezi mitatu. Je, wakifikia raundi ya pili hii Simba itashikika tena? Simba itashikika. Alafu mbaya zaidi sasa hivi wanamleta yule kiungo wa national team ya Tanzania ambaye yuko Uingereza, Simba, na anakuja kujoin na hawa hapa. Kwa hiyo Simba itakuwa walioko ndani ni moto, wanaocheza ni moto. Ni Simba ambayo tunaitegemea itakuja kufanya makubwa sana. Alafu sifa zingine zimwendee Beka, Steven Barker. Kazi ambayo ameifanya ndani ya Simba kwa muda mfupi, hakuna mtu alitegemea. Simba sasa hivi inapiga pasi mpaka kwenye box na inaamua ifunge goli la design gani. Kwa hiyo wana Simba ndio maana siku walishangilia sana. Siku walishangilia kwa mengi. Hawakushangilia kwa ajili ya sawa, walishangilia uwezo, timu, performance.
Ile paredi ambalo mlilifanya hapo bandarini na watu wakasema kwamba Simba wanafurahia sare. Hii ilikuwa ina taswira ya kwamba mchezo mliuhitaji zaidi na ukawa mgumu kwenu pia, mkakosa matokeo, na ikawaje sasa mkafanya paredi pia? Ama paredi ilikuwa inahusiana na nini pia?
Nikwambie kitu. Kuna mechi unaweza usipate matokeo, lakini performance ya timu ikawa iko juu, mkatoka mkashangilia. Yaani inawapa matumaini siku zijazo. Umeelewa? Alafu timu inaweza ikashinda, alafu performance ikawa iko chini, mkatoka pale mmeinamia. Yaani timu imeshinda lakini hamna raha. Maana yake mnaangalia siku zijazo hatuna timu humu. Umeelewa? Lakini sio tumeonyesha vyote. Timu imeonekana kwamba inafika kwenye boksi, timu performance iko juu sana, timu inafunga, umeona bana, timu inasumbua ngome ya Yanga. Ndio wana Simba wakafurahi, mpaka leo wanaendelea kufurahi. Kwa hiyo ndio maana Simba leo kuambia kuna mechi inakuja nyingine, wanaona siku haziendi. Wataona waone mechi nyingine tena ili wapate raha.
Basi
Kwa aina mfumo wa mwalimu ambao amekuja nao.
wanasema mmepewa favor ya kuto kucheza bana.
Yaani hizo ni dalili za kushindwa. Yanga miaka yote kushona analalamika. Unajua ndio mambo yashafika shingoni. Siku hizi siku ile kilichotokea, mimi mwalimu yule nimkubali sana. Kwanza Simba ilikuwa inakabia juu. Shabalala ule mstari hakuvuka, ule mstari wa katikati. Kwa sababu Simba ilikuwa na kasi, ilikuwa inakabia juu hapa hapa muda wote. Kwa hiyo mfumo ambao mwalimu alikuja nao ndio ulisababisha Simba mpaka leo tuonekane kwamba tuna timu bora mwaka huu. Kwa hiyo wana Simba kote pale walipo wajivunie timu yao. Na unaambiwa kwamba huu ni mwanzo tu. Makubwa yanakuja siku zijazo. Yeah.
Bwana, kwa uchache tukiwa tunamalizia malizia pia mna gemu ambayo mnaenda kucheza la CRDB Bank ambao ni kombe la shirikisho hili. Nini wana Simba ambacho ungependa pia kuambia mchezo mnaenda kucheza mkiwa nyumbani Isamuhyo hapo? Nini neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club?
Si ni ushindi tu. Simba safari haina shaka. Yaani mtu anatoka una uhakika. Simba zilizopita siku za nyuma ilikuwa bwana unaondoka lakini una wasiwasi. Hii mechi leo sare tunafunga. Lakini sasa hivi tuna uhakika kutokana na aina ya wachezaji ulionao. Wewe mtu mpaka kina Sawala wale eti wanacheza benchi. Wakina Mligo wote wako benchi. Maana yake hii Simba inatisha zaidi. Hata sisi wenyewe tumeogopa. Huu mfumo waliokuja nao kwanza leo aleta wachezaji sijui ni nani. Kwa sababu kaleta wachezaji ambao design yake. Lingine captain wa Simba Sports Club Rushan alitengeneza kazi kubwa sana siku ile. Goli lilikuwa linafungwa na Okelo. Okelo akaenda kufunga goli. Lakini kazi ya yule bwana ali dive, alienda juu afa akajiongeza mara mbili. Mimi sijawahi kuona ile. Na Arusha ni inabidi viongozi wafanye kazi kubwa. Yule Mamelodi anarudi au anaenda nchi nyingine ya Ulaya. Kwa uwezo ambao ana performance anaonyesha.
Kwamba anaweza akaondoka.
Yeye anaweza kwa sababu performance ni ya juu mno. Kwa sababu jamaa anaenda juu alafu tena anajiongeza. Wewe bado hujanielewa. Yaani Okelo alikuwa na mpira. Nikusimulia sasa kama anatangaza mpira. Okelo alikuwa na mpira, alikuwa anaenda naye, alikuwa anaenda kufunga. Sio unanielewa mpaka hapo? Jamaa akajump. Sio umeelewa? Yaani akajump, alafu akajiongeza tena akautoa ule mpira. Hiyo sehemu yenyewe mabeki waulize hata duniani watakwambia ile ni kitu nadra sana kuvipata. Yaani mtu yuko na mpira anaenda nao, anaenda kufunga, alafu mtu akajump ule mpira, akaenda tena, akaenda mara hizi mbili akiwa hewani alafu akautoa ule mpira. Level ya juu sana katika mabeki duniani, level ya juu sana. Ndio kitu ambacho kilishangaza watu wengi sana. Ndio maana hata jana tulishangaa wakati anahojiwa kwamba ukapteni alistahili kupewa captain wa Simba. Hata huyo beki wa Simba ambaye captain wa siku zote Shomari Kapombe alisema nimenyosha mikono, huyu anastahili kuwa captain wa Simba.
Shomari Kapombe. Lakini hii si yeye alimpa au imekuwaje?
Yeye alimpa kutokana na uwezo alioonyesha, performance ni ya juu sana. Na inabidi ukubali kwamba huyu anastahili kuwa captain wa Simba. Kwa hiyo wana Simba mwaka huu ni mwendo wa furaha muda wote. Na tuwashukuru sana viongozi wetu wamefanya kazi kubwa kutengenezea Simba. Unaambiwa hii ni cha mtoto bado.
Kwamba kuna balaa linakuja.
Linakuja na wachezaji wengine sasa kwenye fomu wanaingia dirisha kubwa.
Sio yale maneno tushazoea kwamba mnajitengeneza afu mnakuja kutoa dirisha kubwa wote.
Wapi? Bahati nzuri tumeona Walioingizwa wametupa kitu, wanaokuja kuongezwa dalili tushaanza kuziona. Mbona kama huyo kiungo wa national team akija ndani ya Simba pale, Simba sitakuwa ni hatari zaidi. Kwa sababu imefikia hatua sasa hivi Chama sasa hivi anacheza mpira anavyotaka. Huyu Olemba, Innocent Olemba anapiga vile vibao vile vya huku vya kupeleka huku. Kwa hiyo timu inazidi kuwa na kasi zaidi. Kwa hiyo mabeki wanapata wakati mgumu. Ndio maana kina nani kwa ananyosha mikono kina Koplo. Naomba tutoke. Referee anakwambia lazima anakuambia a nani kocha anamwambia a yeye endeleeni, hakuna mtu mwingine kwenye benchi huku.
Kwamba walikuwa wanaomba sabu.
Baka mwenyewe kashajivunja. Kwa naomba sababu wote. Kipa kaomba sababu mara mbili, akamwambia endelea, hatuna kipa mwingine huku. Kila saa jamaa hapa. Kila saa jamaa hapa. Wewe na mbele michomo minne aliyotoa kipindi cha kwanza. Michomo minne aliyotoa Diarra. Na Diarra alistahili kweli kuwa mchezaji bora siku ile. Kwa sababu kazi aliyofanya kufuta magoli manne ya wazi. Watu wanafika wewe Simba hii acha bwana.
Moja ya kauli yako ulizungumza kwamba mpewe mechi, huenda hii ikawa zaidi mmepewa mechi na nje uwanja mkaitendea haki zaidi, maana miongoni mwa lawama nyingi ama komenti nyingi zikihusika kwamba Simba wamecheza nje ya uwanja, wamekuja wako vizuri zaidi.
Tunarudia tena. Wao walifikiri kwamba walitunga na jina kabisa, wanatupeleka Zanzibar jina lao. Wakasema wanapaita Guantanamo sijui. Sisi tumekuwa sasa wajelajela wa Guantanamo.
Guantanamo Bay.
Na wanaita nini? Wale wafungwa mle ndani, yule anaitwa nani yule ambaye?
Manyapara.
Sisi ndio manyapara sasa wa Simba Sports Club tumeonyesha Yanga. Alafu kwa kuonyesha kwamba sisi ni zaidi wao, mechi inayofuata tunaipeleka Pemba.
Afu mashabiki mnaipewa hii mechi tena.
Gombani. Tunapewa hii mechi alafu na mechi tunaipeleka Pemba. Nisikize kwa makini. Benjamin Mkapa imefungiwa. Kwa hiyo mechi inayofuata sisi tunaipeleka Pemba. Pemba tuone Yanga akichomoka.
Bana mchungaji, shukrani sana ndugu.
Asante sana na Mungu aibariki sana Simba, mabingwa wapya wa ligi kuu.
Shukrani.
Ya, asante.